J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Nani bwana?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Nadhani wewe hujawahi kuja kukutana na mimi kufanya interview na mimi. Lakini Babu Ali anakuja sana, ananifahamu moto wangu. Na ndio maana anakuja daily hapa kwa sababu ananifahamu moto wangu. Nini nakifanya ndani ya mpira wa Tanzania, sio Simba Sports Club. Mimi ni mdau wa mpira wa Tanzania na nina malengo makubwa, huu mpira unyooke. Huu mpira una kona kona sana. Unajua Kona kona sana kwa sababu gani?
Unamaanisha nini malengo makubwa?
Sisi ndio tulionyesha njia ya mpira wa Tanzania. Toka tumeanza ligi 65 hatujawahi kupeleka timu nne Tanzania. Lakini baada ya Simba kuwa kwenye msoto wa miaka 5 kutoka 2012 mwisho kuchukua ubingwa, wakachukua Bwaga Bwaga, wakaja wakachukua Azam, au wakaja wakachukua tena mara tatu mfululizo.
Bwaga bwaga na nani?
Bwaga Bwaga si ndio wao mnaoita Young Africans? Hao wanaitwa Bwaga Bwaga sasa hizi. Wana barua FIFA shalipa 2-1 milioni 216. Hao ni Bwaga Bwaga, ni matapeli hao. Umeona bwana? Kwa hiyo wao walikaa ndani ya miaka 5 wakachukua mara 4, Azam wakachukua mara moja. Lakini hawakusababisha chochote kwenye nchi hii. Simba na njaa amepandisha under 20 wake wale. Kina William Gallas, kina Ndemla, kina Ajibu, kina Mkude, kina hao Abdalla Seme ndio walikuwa wachezaji wa Simba. Simba ya kuungaunga. Kina Ramazan Messi. Umeona bwana? Timu kupeleka malalamiko bodi ya ligi wala kupeleka malalamiko kwa TFF kwamba hapa wenzetu wanabebwa na nini. Hao sisi tukufanya miaka 5 tukawa tunajitafuta. Tulivyorudi tu mwaka mmoja ule 2018 tukachukua ubingwa, 19 tukaingia makundi mpaka robo finali. 2020 brother ndo tunapeleka timu nne. Kama sio kweli niambie.
Ah, kweli mimi kweli kabisa.
Nani kasababisha?
Simba Sports.
Aya, maana yake umekubali. Ndio maana nasema mimi nazungumzia mpira. Sizungumzii Na tunazungumzia mpira.
Na mimi niko kwa ajili ya mpira. Twende.
Kwa hiyo nakupa reli hiyo.
Twenzetu.
Kwa hiyo kutoka pale tu moja kwa moja miaka 5 hatujafanya vizuri.
Sawa.
Lakini tulivyorudi tu makundi, robo finali. Msimu huo huo haina kusubiri. Sawa? Baada ya pale Simba toka 19 mpaka 2021. Sawa? Huko anaendelea kuchukua baki tu baki. Anafanya vizuri nyumbani, anafanya vizuri kimataifa. Msimu wa pili tu ligi ikapanda mpaka nafasi ya 5 barani Afrika.
Simba Sports.
Simba Sports kasababisha kupandisha ligi. Sio ligi imepanda kwamba tuna ligi bora. Simba ndo kasababisha thamani ya ligi.
Sawa.
Watu wakaona kama janja janja. Wenzetu wakaanza malalamiko kila siku na bodi ya ligi. TFF. Waziri wa michezo akaja akasema ule mwaka wa mwisho Simba kuchukua mara 4 2021. Mukae na klabu ya wananchi ambayo ni bwaga bwaga kwa sasa, mzungumze nao. Wakati vilabu viko vinatoa malalamiko, vilabu vingi tu kuhusu waamuzi, lakini TFF wamekaa na timu moja tu na wizara yetu ya michezo. Wakakaa wakazungumza, hatujui wamezungumza nini. Msimu unaofuata 2022 ligi imeanza. Sisi tukacheza tukapata ushindi. Wao wamecheza na Mbeya City hapo kwa Mkapa. Wakatoa sare pamoja moja, piga bonge ya mbungi hiyo. Ilikuwa pila hilo. Asubuhi Manara ndio yuko kule. Yeye na Bumbuli wakakusanya dakika za nyongeza za Simba, sawa? Sawa, wakakusanya dakika za nyongeza za Simba. Wakaja wakakusanya penalti alizopewa Simba, wakaja nazo mezani. Asubuhi wakaitisha press, wanalalamika. Wamecheza na Mbeya City, lakini malalamiko wanakuja kuyaletea Simba. Na kati hawajacheza na Simba. Walivyomaliza jambo lao siku moja ile, siku ya pili yao wazee wakaitisha press Jangwani pa. Waandishi wa habari wakaenda Jangwani, wazee wameitisha press yao, wanasema tumekubaliana na serikali na TFF mpira msimu huu uchezwe. Lakini sasa hiki tunachokiona hatutokubali mtu achukue ligi kila siku yeye tu. Mpira huo haupo. Sisi tutafika kwa mama, kama unakumbuka. Wamesema wataandamana mpaka kwa mama. Kile timamu kwa sisi tulisomea Cuba. Wale waandishi wa habari, wale watanga wanini wao, wasemaji wao hawakutoa siri hiyo, wametoa dakika na penalti walizopewa Simba. Lakini wale wazee wamenyoosha. Wamesema mpira uchezwe. Sasa kwani siku ile na Mbeya City ulichezwa nini pale? Ngumi.
Mpira.
Si mpira. Mnapata majibu kwamba wamezunguka mbuyu. Sisi tumesomea Cuba. Maana wamekubaliana na serikali, wamekubaliana na TFF. Msimu huu wao wawe mabingwa.
Wasipokuwa mabingwa wataenda kwa mama.
Yaani kwamba makubaliano yashawekwa kabisa mapema.
Mapema wawe mabingwa. Sasa wanaona mbona mapema mbona mapema mbona mapema wanaanza kutoa sare?
Basi ligi siwepo. Kama ndio hivyo.
Ndio maana wameitisha press kwamba yale makubaliano waliokubaliana naona wanaenda kwenda kupotea yale. Kwa wameenda kuweka mkazo. Kilichokuja kutokea msimu ule wakawa mabingwa.
Kwa nini mnataka wana Simba sasa nini mnataka nini? Hebu hapa ndio niweke sawa. Simba sasa wanataka nini?
Utajua kwamba Simba wanataka nini. Ndio maana nimekutolea vigezo fulani ili ujue kinachoendelea kwenye nchi hii. Simba kwenye kufanya vizuri miaka hii minne, wao wamelalamika sana bodi ya ligi. Nimekurudisha kule nyuma, Simba miaka mitano. Wasi minne, Simba miaka mitano hana ubingwa. Sawa? Hakuwahi kulalamika bodi ya ligi wala kwenda TFF kulalamika. Sawa? Lakini wao wamelalamika mpaka kwa rais awasaidie. Sasa wao wanalalamika kwa mama, sisi hatujazaliwa na mama. Katika ile miaka mitano mama ni wa wote.
Mama ni wa wote. Na alishakataa hataki chawa. Mama alishasema hataki chawa mtu wote.
Yeye anataka hapa.
Yeye anataka hapa.
Wote ni wa kwake.
Wote wa kwake.
Lakini yeye amelalamika unaenda kwa mama. Lakini msimu ule ule mipango kweli ikatengenezwa wakawa mabingwa mara tatu mfululizo. Sisi tulilalamika kwenye hii miaka mitatu tena.
Hapana.
Tumelalamika TFF, bodi ya ligi.
Hapana. Hapana.
Tumejua wapi tulikokosea, tumeteleza, tunajipanga msimu huu tuenda kufanya vizuri. Si ndio malengo yetu?
Ndio.
Hao ndio watu wa mpira. Sasa msimu huu umeanza, tunaona mapema kabisa. Huyu mtu msimu uliopita kazamini vilabu vitano. Maana vile vilabu vitano vyote alivyovidhamini kapiga home and away vyote. Vile vilabu vitano vile alivyovidhamini, ukiacha klabu moja ambaye ni EF ambao wameinunua. EF kabla ya kuinunua walifungwa pale goli 2-1. Watu wakatangaza timu lazima ishuke daraja. Akasema mimi mshushe daraja ya nini? Mchemba akaenda akaichukua. Akachukua wachezaji wake wala Singida Black Star akawapeleka kule. Ambaye ikaja akabadilishwa kaitwa Fountain Gate. Umeona bwana, akawapeleka kule. Baadaye akairudisha dirisha dogo ikabadilishwa jina kabisa. Hii itaitwa Singida Black Star. Ikaja kala goli 5 pale. Wale EF hawakuwahi kupigwa goli 5 na wananchi toka walipopanda daraja. Kama unakumbuka. Goli lao 1-2, lakini wakala 5-0 pale uwanja wa Chamazi ule kwa Azam. Kwa nake tayari washatengeneza mipango. Sasa kama kuna mpira wa mipango hatuwezi kufika. Yaani mtu akiwa anakufunga tu unamnunua.
Na kama ingekuwa sio hiyo manake hapa bingwa ingekuwa tofauti tofauti hapa.
Bingwa angekuwa tofauti tofauti kwenye nchi hii, lakini ubingwa unakosana kuwa tofauti tofauti. Hapa kumewekwa mizizi ya mtu mmoja. Yaani yeye ndio maana unaona hapa anaongoza kuchukua mataji. Mtoe Tanzania bara, alikomzidi Simba nje ya Tanzania bara hakuna. Mapinduzi Simba anaongoza kuliko yeye. Yeye kachukua mara 3, Simba mara 4. Sawa? Si kweli? Muungano Cup yeye, unasikiza vizuri, Muungano Cup yeye kalichukua mara 6, Simba alikuwa mara 5.
Mimi nakusikiliza.
Msimu huu ya kwenda akatuogopa, Simba kaenda ka clear pale, wote mara 6. Tukienda kwenye Kagame, Simba mara 6, yeye mara 5. Tusker Simba kachukua mara 5, yeye mara 4. Kote bado anaongoza Simba.
Yaani maeneo yote haya.
Yote ukienda kwenye CAF Champions League, Simba kachacheza mpaka semi final. Yeye mpaka leo tunavyozungumza semi final hatujui atagusa lini. Sawa?
Hata ligi ingekuwa soma gumashi magumashi.
Maana yake sisi tulikuwa tayari tushaleta kombe la Afrika hapa. Bila mipango mipango, kombe la Afrika likuja. Leo wanasemekana wamechukua ubingwa mara 30, Simba mara 22. Ukipiga tofauti hapa ni miaka 8. Miaka 8 mtoto anaanza chekechea.
Tunamwambia nini rais wa shirikisho ambaye ni Wallace Karia? Tunamwambia nini ili tumalize hapo?
Salamu yetu. Sababu sisi ndo dira ya mpira Tanzania.
Sawa.
Wao ndo wanaongoza kuchukua makombe.
Chuo cha mpira Tanzania.
Lakini dira ya mpira ni Simba Sports Club. No doubt. Sawa eh? Uwanja umejengwa kupitia sisi.
Sawa.
Ligi imepanda kupitia sisi.
Sawa.
Nafasi 4 zimepatikana kupitia sisi.
Matamasha haya makubwa yote
African Football League imekuja kufunguliwa Tanzania, mechi ya kwanza haijawahi kutokea mashindano makubwa kuanzishwa yakaletwa Tanzania, lakini yaliletwa Tanzania kwa sababu ya mashabiki wa klabu ya Simba.
na matamasha makubwa makubwa yote yameanzishwa na
Sio timu tu. Yameanzishwa na Simba. Sasa hizi maana nchi nyingine zote za bara la Afrika zimeanza kuiga.
Changamano.
Nimepata taarifa Uingereza pia watakuwa na tamasha msimu ujao kwa sababu ya Simba.
Yote kwa sababu ya Simba. Sawa.
Ujerumani pia wataanzisha matamasha.
Tumwambie sasa Wallace Karia tunataka nini Simba?
Wallace Karia tunachokitaka sisi akae kama alivyokaa mwanzo alivyopata thamani, maana ndio rais wa TFF wa kwanza, rais wa soka kwenye chama chetu cha hapa kupata mafanikio makubwa kwenye mpira. Hakuna mwingine yoyote, hakuna cha Tenga, hakuna cha nani. Yeye ndo anaongoza kwa mafanikio mpaka sasa. Mpaka sasa hivi hata akitoka au wengine watakuwa mwendelezo, lakini kiini itakuwa ni yeye.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.